Zuchu anahitaji mwanasaikolojia kabisa kabisa ili aweze kumsaidia. Yaani Zuchu anachowaza yeye akitoka atampata kulingana na Diamond. Sasa anasema hata nikitoka bado sijampata, je inakuwaje? Mfano mzuri wa Hamisa. Hamisa aliweza kutoka kwa sababu alimpata wa kulingana naye. Alimpata mtu mwenye umaarufu. Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa unatoka kwa mtu maarufu ukienda kutafuta mtu yani walo kabisa huko chini unapata shida. Na ndio hiyo shida ya baadhi ya wasanii wengi wakiwa wana date wanatafuta level ile moja, wanashindwa kuelewa kwamba kwenye level ambayo tunayoitafuta tukishakuja kuachana inakuwa ngumu tena kukaa kwenye ile level ile ile.
Kwa hiyo Diamond mpaka sasa hivi haijulikani ni wanani.
Kwanza Diamond mwenyewe julikana atamuoa nani? Tanasha, yes, alibadilisha hadi dini. Bi Aisha, kikwapi? Kikwapi? Yani lile jimbo lipo wazi. Yoyote yule ambaye mwenye uwezo wa kukaa naye aingie akapambanie chake. Tukimzungumzia Diamond ni mtu ambaye tunaona uhusiano wake. Alianza kutoka na nani kipindi hicho? Na sasa hivi upo na nani? Diamond kama angetaka kuoa kweli angemuoa Zari. Kwa sababu kipindi ambacho Diamond anahangaika na wakina Wema Sepetu na wakina wengine washakuwa viongozi sasa hizi, Diamond anahangaika na wakina Wolper Stylish, Diamond alikuwa anahangaika na wakina Penny, ametoka mbali mbali mno, wakina Tanasha. Lakini yeye mwenyewe Diamond akikuwa ni mwanaume wa kuoa basi angemuoa Zari kwa sababu moja, watu walikuwa wanamwambia hawezi kuzaa, hana mbegu za kiume.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni mwanadada Zahra huyo, kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli. Nimefika hapa tupige mastori kidogo kuhusu mwanamuziki Zuchu pamoja na mrembo Rita ambaye anazidi kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akimshambulia mwanadada Zuchu, au sio? Na mwanadada anasema kwamba Zuchu ni king'ang'a, au sio?
Anang'ang'ania.
Sasa Zahra, nikaona nifike hapa tupige mastori kidogo. Nini mtizamo wako kwanza, kama kao nakuona pendeza kweli kweli, nzuri kabisa.
Fresh. Na mimi nakuona. Asante za miaka mingi. Karibu.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Sawa, nadhani umeona namna mwanadada Rita anavyoandika ujumbe mrefu kweli kweli akimshambulia mwanadada ama mwanamuziki Zuchu ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Umegundua nini na umeona nini pale?
Yaani pale nilichoona kama ma video vixen, kwa sababu Rita ni video vixen, Ma video vixen hawatengenezi brandi. Yaani hawajui kutengeneza brandi. Kwa sababu ukizungumzia swala la brandi, unajitahidi kulinda brandi yako usichafuliwe wala wewe usimchafue mwingine. Mimi ningempenda Rita zaidi kama angeishia pale pale ambapo Diamond alipoweka ukomo kwamba yeye na Rita sio wapenzi tena. Walikuwepo zamani, amemwomba msamaha mwenza wake, wameelewana, wameendelea mbele. Lakini hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa kwa Rita ni utoto. Kuna namna ambavyo watu wengi wanaoingia kwenye uhusiano na watu ambao wana watu wao wengine wakianza kuleta hizi drama za mitandaoni ni utoto, na pengine labda anatafuta umaarufu kukaa kwenye mainstream kuendelea kuongelewa. Ukweli la uzungumza kuhusiana na Zuchu inawezekana ukawa ni ukweli, kwa sababu Zuchu hamjui Rita na Rita hamjui Zuchu kama aliwahi kuingia chumbani kwake akakuta mashuka machafu au kama habadilishi mashuka. Sasa kile ambacho unachokiongea Rita ni wazi kabisa kimetoka kwa Diamond. Yaani Diamond mwenyewe ndiye ambaye ametoa stori za ndani akiwa na Zuchu amepeleka kwa Rita. Kwa hiyo kuna muda wanaume wakiwa wanaamua kutuchanganya sisi wanawake, wawe wanakaba. Diamond kaba hana, kaenda kusema maovu ama machafu ya Zuchu, kaenda kuyasema kwa nani? Kwa Rita, ili mradi tu apate penzi. Kapata penzi, kamaliza, kaondoka.
Sasa ina maana kwamba Diamond wakati huko na Rita alikuwa anazungumza mambo ya huku kwa Zuhura.
Kwa Zuchu huko. Yaani Diamond alipokuwa na Rita alikuwa tena na Zuchu yupo naye. Sasa akikerwa na Zuchu anakwenda kuzungumza kwa Rita. Na hii ni tabia ya wanaume wengi, baadhi yao wa Kitanzania wana tabia hii. Akishajiona anamiliki zaidi ya mwanamke mmoja, hawezi kutumia busara. Yaani changamoto anazozipitia kwa mwanamke mwingine anakwenda kuzisema kwa mwanamke mwingine. Alafu akija kuachana naye yule anaanza kuzisema changamoto za mchumba wake wa ex wake. Alafu kitu kingine ambacho nilichokuja kugundua, Rita mwenyewe hawezi kujitambua kabisa. Kwa sababu kama Diamond kaja kuzungumza maovu ya Zuchu, Je, alivyokuwa naye yeye ana hakika hatuzungumzwa na Diamond kwa mwanamke mwingine? Inabidi ajiulize, kama Diamond tu katoa ya Zuchu, je, mimi Ritha, haya maovu ambayo Diamond alikuwa anayaona wakati tuko pamoja, nina hakika hatakwenda kuyazungumza kwa mwanamke mwingine?
Kwamba Diamond hawezi kumwaga ubuyu sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni swali ambalo ingebidi ajiulize. Pia kugombaniana wanaume ni jambo la kawaida kabisa kabisa kabisa, na mwanaume ambaye aliye timamu na lijali lazima agombaniwe.
Ni kawaida kabisa hii. Hiyo lazima kabisa.
Lazima kabisa. Kama unajiona we haugombaniwi, kuna mambo bado haujakaa sawa, aidha kwenye upande wa fedha ama kwenye upande wa mambo mengine ya kupika mpaka kupika tena, labda hauko sawa. Lakini mwanaume ambaye aliye lijari kabisa na mwenye hela zake lazima atagombaniwa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni sifa kwa Diamond kuona anagombaniwa. Ndio maana Diamond anawaachia tu aendelee kuzuzana. Anaona mimi ndo kidume tena. Yaani sifa vile wanavyogombana wanampelekea Diamond. Watu wanamjua kwamba ni kidume. Anaweza. Na hata wazazi wake pia Diamond wanaona hivi vitu kama hivyo, wanaona raha sasa tumezaa jembe. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya tunaona kama wenyewe tunakomoana, lakini ni sifa kwa mwanaume. Mwanaume sifa yake ni kugombaniwa. Na hata kama hajawahi kugombaniwa, basi mwanamke ukute hata kimeseji kidogo kwa mumeo, kwa mwanamume wako, ili kidogo ushtuke, uanze kujilinganisha, hey, huyu alivyo ambaye nimekuta meseji zake na mimi huku tuko sawa. Yaani inabidi iwe hivyo hivi hivi, hauwezi kutoboa.
Kwa hiyo Diamond huko aliko huko na wazumu tu.
Anawazumu tu, anawazumu tena, na sio mmoja, yaani anawazumu tu, anaona kama hawa nini, hawa nini, mbona wanagombana sijui nini. By then niliona Zuchu amekuja tena amemjibu Ritha
Kale kawimbo nini?
kawimbo nini, amemjibu kwa vifijo kabisa na nderemo vile ambavyo alivyomjibu.
Okay.
Inawezekana kweli Zuchu amechoka, ameamua kujibu, lakini je, ukiwa unajibu unajibuje? Yaani inabidi naye aangalie, kwa sababu kuna wakati mwingine ukiwa unajibu unajikuta unaondoa brandi. Yaani brandi ni nini? Wasanii hawawezi kutofautisha kati ya brandi na vitu vya kawaida. Brandi ni nini? Inabidi uisome brandi ni kufanya nini na kutofanya kitu gani. Mimi naipenda label ya WCB, ni miongoni mwa labels nzuri kabisa ambazo zinazounda wasanii wakitoka pale wanakwenda kuwa brandi. Je, ukitoka pale una brandi yako na wewe ni brandi. Ukienda sehemu unajulikana kwamba ni mtu fulani kaja, unaweza kuimaintain.
Okay.
Zuchu asingemjibu. Kana kwamba hata Diamond mwenyewe ukimuuliza hivi sasa unamdate Zuchu, anaanza kucheka cheka tu. Pengine hajui kama anamdate hata huyo Zuchu. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kila mti wenye matunda lazima uta licha ya kupigwa mawe lazima kila mtu atakula hilo tunda, kwa sababu ana mwenyewe sio mchoyo.
Okay. Sawa. Lakini mpaka sasa hivi tunaona mama mzazi wa Zuchu yani yupo kimya, hazungumzi chochote kuhusu binti yake the way anavyoshambuliwa. Unadhani kitu gani kinaendelea labda kwa mama yake Zuchu ama anaonaje hii?
Ana akili sana. Mamake Zuchu, Bi Khadija Kopa, ana akili.
We
Kwa sababu siku zote hauwezi kusifia mabaya wala maovu ya binti yako. Anajua kabisa mwanae yuko kwenye mziki, anajua kabisa ni maarufu. Kitu ambacho nilichowahi kumsikia Khadija Kopa akiulizwa kuhusiana na Zuchu akawa anasema mimi sifahamu kwamba Zuchu na Diamond wanadate.
wanaleta.
Sasa kama mzazi mwenyewe anasema kwamba mimi sijui kama Zuchu na Diamond wanadate, sasa je, unadhani ataweza kuzungumzia hilo swala? Hawezi. Hawezi. Ila Khadija Kopa yeye ni mama na ni mama bora kabisa ambaye anayepaswa kuigwa. Akiona mwanae anachafuliwa, anazungumzwa vibaya, hawezi kabisa kuingilia hilo swala, kwa sababu anajua ni sehemu ambayo vijana wanatafuta umaarufu, vijana wanazungumza. Lakini Khadija Kopa hawezi kukaa ndani bila kuongea na Zuchu.
Okay.
Lazima tu wakikaa ndani anaongea naye mwanae.
Kwamba binti yangu vipi?
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Umenielewa eh? Ukiangalia yeye mwenyewe kakaa kwenye umaarufu muda mrefu, amekaa kwenye game lake la tarabu. Ukitazama wasanii wa tarabu ambao walio sustain ule umaarufu, yeye pia yumo. Kwa hiyo anajua kabisa umaarufu ni nini, anajua brand ni nini. Yeye kwanza Khadija Kopa kashajipata. Anajua jinsi ya kumaintain brand yake. Angeanza kuzungumza, huyo Zuchu sijui nini kwenye mitandao, angeonekana ni wa ajabu na ni mtu mzima yule. Kwa hivyo basi, kuto kuongea kwenye mitandao sio kwamba Khadija Kopa azungumzi na Zuchu. Nina hakika kabisa kwa 100% hakuna mzazi ambaye anayependa kuona binti yake anapitia mambo kama yale alafu akashindwa kuongea naye. Anazungumza naye, wanaongea, wanayamaliza wenyewe huko wanavyoongea.
Okay.
Kitu kingine wanawake wanapaswa kuelewa. Wanawake wanapaswa kuelewa hawa wanaume Ni wanaume wa kila mwanamke ambaye hajaolewa na kila mwanaume ambaye hana wake wanne. Hata ukiwa una mke mmoja, wewe bado ni wa watu. Yaani wewe bado ni wa watu. Mwanaume mwenye mke mmoja ni sasa na mwanaume ambaye hajaoa. Ukiwa na mwanaume mmoja, ukiwa una mwanamke mmoja umemuoa, wewe bado utasumbuliwa. Ukiwa na wanawake wawili umewaoa, wewe bado utasumbuliwa, kwa sababu kuna nafasi kwenye dini yetu. Ukiwa na wanawake watatu bado utasumbuliwa. Ukiwa na wanawake wanne ndo tunaelewa kwamba okay, fulani bwana ni mume wa mtu. Sasa kwenye mume wa mtu utasema ni mume wa Hadija, ni mume wa Fatuma, ni mume wa Swaumu na ni mume wa Mariam. Lakini kama hajaoa kama vile ni kawaida, yani Diamond kwake ni kawaida, na mwanaume yoyote ambaye mwenye ulijari na mwenye pesa ni kawaida mambo yale.
Okay.
Tutashangaa kuona hafanyi. Ni muda wake huu.
Sawa. RITHA anasema kwamba huyo mwanaume unayetamba naye hautaweza hata kudumu naye.
Inawezekana kwa sababu RITHA sio Mungu na mimi sio Mungu. Inawezekana kabisa. Kwa sababu gani? Unajua kasema tukimzungumzia Diamond ni mtu ambaye tunaona uhusiano wake. Alianza kutoka na nani kipindi hicho na sasa hivi upo na nani? Diamond kama angetaka kuoa kweli angemuoa Zari. Kwa sababu kipindi ambacho Diamond anahangaika na wakina Wema Sepetu na wakina wengine washakuwa viongozi sasa hizi, Diamond anahangaika na wakina Wolper Stylish, Diamond alikuwa anahangaika na wakina Penny, ametoka mbali mbali mno, wakina Tanasha. Lakini yeye mwenyewe Diamond angekuwa ni mwanaume wa kuoa, basi angemuoa Zari kwa sababu moja, watu walikuwa wanamwambia hawezi kuzaa, hana mbegu za kiume, hawezi kutungisha mtoto, maneno yalikuwa ni mengi, lakini alivyompata Zari mwana kazaa naye wawili.
Watu wawili kabisa pale.
Sasa kwa uhakika kabisa kampa watoto na angeweza kumuoa. Na ukiangalia Zari ni mwanamke ambaye hayuko kwenye hadhi ya kuombaomba, sio tegemezi. Zari kajipata. Kwa hiyo kama Diamond angekuwa kweli ni mwanaume wa kuoa, angeenda kumuoa Zari. Na hata ukiangalia RITHA aliposema atapita tu, kaona kabisa walikuwepo wenye hela zaidi ya Zuchu, wenye umaarufu zaidi ya Zuchu. Yeye Zuchu ni nani asipite? Kwa hiyo atapita tu. Vile vile kuna jambo ambalo watu wanaweza wasilifahamu, lakini wengine wanalifahamu, ila kwenye kuambiwa wakawa hawataki kuambiwa. Jamani, tukubali tukatae, tukubali tukatae. Hivi vitu lazima viwepo. Hivi vitu vya kugombania lazima viwepo, yaani lazima.
Wewe ushagombaniwa?
Hilo siwezi kulizungumza hapa. Siwezi kulizungumza hapa. Lakini kwa upande wa mwanaume kugombaniwa lazima kuwepo. Zuchu anahitaji mwanasaikolojia kabisa kabisa, kwa sababu kwa kuhitaji yeye mwanasaikolojia ili aweze kumuokoa. Ukiangalia background ya Zuchu, inawezekana kashawahi kuwa na wanaume wengi, lakini kumpata mwanaume maarufu ambaye mwenye pesa ndo kwa Diamond,
Okay, huyu ndo first one.
ndo first one. Je, akitoka inabidi Zuchu amtafute mwanaume mwingine ambaye mwenye uwezo kama wa Diamond au mwenye uwezo zaidi,
Ili angalau apate amani ya moyo.
apate amani ya moyo. Sasa kinachomwogopesha yeye, akijiangalia anaona kama bado hajampata huyo mwenye uwezo kulingana na Diamond na mwenye umaarufu au zaidi. Hicho ndicho ambacho kinachompa msongo wa mawazo, ndio maana anaendelea kukaa kwenye penzi ambalo kila siku analetewa wanawake wengine ndani. Wanawake wengine wanakuja ndani, wanawake wengine wanamzungumzia vibaya. Tatizo ni hilo, anahitaji mwanasaikolojia.
Kwa mfano kipindi mwanzoni kabisa wakati RITHA anaanza kufukunyua haya mambo, RITHA aliposti clip mbalimbali akiwa na Diamond Platnumz, walikuwa kama wanabusiana mabusu hapa na pale, lakini pia RITHA akazungumza kwamba ishawahi kutokea siku moja wamelala ndani na Diamond Platnumz. Alafu
Akaenda kwa Fantana. Na Diamond katoka kwa RITHA kwa sababu alikuwa yupo kwenye ada yake ya mwezi, kaenda kumfuata nani? Fantana. Kwa hiyo ujue kwamba mwanaume wako ni mwanaume wa namna gani. Mwanaume wako ni mwanaume wa namna gani? Diamond bado hajamaliza ujana hata kidogo.
Kwa hiyo Zuchu ataendelea kuumia.
Kabisa. Kwa sababu Zuchu yeye pale kafuata jina kapata. Yupo kwenye lebo. Bado anaendelea kutengeneza muziki wake. Sasa Zuchu inabidi ajikaze, awe pale kwa ajili ya muziki tu. Kwenye mapenzi yani asiwe ameingia miguu yote. Lakini cha kushangaza ameingia miguu yote. Ndio maana anashindwa kutoka.
Okay.
Narudia mwanzo tena. Zuchu atafutiwe mwanasaikolojia.
ili aweze kumsaidia. Yaani Zuchu anachowaza yeye, akitoka atampata kulingana na Diamond. Sasa anasema hata nikitoka bado sijampata, je inakuwaje? Mfano mzuri wa Hamisa. Hamisa aliweza kutoka kwa sababu alimpata wa kulingana naye. Alimpata mtu mwenye umaarufu.
Ambaye ndio huyo sasa hivi.
Huyu wa sasa hivi alikuja pia hapa katikati, sasa alikuwa yuko na Rick Ross. Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa unatoka kwa mtu maarufu ukienda kutafuta mtu yani walo kabisa huko chini unapata shida. Na ndio hiyo shida ya baadhi ya wasanii wengi, wakiwa wana date wanatafuta level ile moja, wanashindwa kuelewa kwamba kwenye level ambayo tunayoitafuta tukishakuja kuachana inakuwa ngumu tena kukaa kwenye ile level ile ile. Unaanza tena kupata msongo mawazo, unaanza kung'ang'ania, unaanza kuona wanaume wote ndio hivyo hawaeleweki, unamtaka yule yule ambaye anaendana.
Okay. Sawa. Namna Rita anavyomhitaji Diamond Platnumz, labda kuna dalili kwamba Rita atafanikiwa anachokitaka.
Ule ni mgomba. Ule ni mgomba. Na haujulikani ni wanani mpaka sasa. Lile ni shina ambalo halina mgombea.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo Diamond mpaka sasa hivi haijulikani ni wanani.
Kwanza Diamond mwenyewe hajulikani atamuoa nani. Tanasha yes, alibadilisha hadi dini. Bi Aisha, kikwapi? Kikwapi? Yani lile jimbo lipo wazi. Yoyote yule ambaye mwenye uwezo wa kukaa naye aingie akapambanie chake. Inawezekana ndoa ikatokea. Maana ndoa huwa uchumba utangazwi kama hivi ambavyo tunavyoona. Ndoa huwa inakuja tu. Mtu akiona kashapata mtu sahihi anamuoa. Kwa hiyo kwa Diamond jimbo lipo wazi. Na ndio maana kila mtu anaingia na kutoka, anaingia na kutoka.
Okay. Lakini mpaka sasa hivi Diamond hajasema chochote. Unadhani wa kuumia ni nani hapo?
Unajua Diamond anajua kucheza na akili za wanawake. Ukimwona Diamond anaongea, yani hiyo ni Tanzanian icon. Yani akiongea Diamond kamaliza kwamba kashakuja kuzungumza. Sasa mtu anaona raha. Aongee ili afanyaje?
Sababu kuna mmoja anaandamwa sana na anaumia sana hapa.
Anayeandamwa si Zuchu. Na anaumia kwa sababu kweli tunamuona ni king'ang'anizi. Ila Diamond hawezi kuja kuongea kwenye sehemu ambayo anaona kuna ujiko. Yaani mwanaume yoyote akigombaniwa kwenye mitandao ya kijamii namna ile ile, ndo faraja yake. Sasa akija kuongea itakuwaje? Haiwezekani.
Ila ili amalize utata, lakini pia Zuchu apate amani.
Atafute mtu aoe. Kati ya mwenye anamuona nani, Zuchu ama Rita aoe, utata ndo utaisha, kwa sababu siku zote mshindi anatangazwa kanisani ama msikitini, bado tujiona mshindi ni nani. Na Diamond ana uwezo wa kuwa na wanawake zaidi hata watano. Mamake mwenyewe alisema Diamond yuko single. Mama Dangote tu kasema Diamond yupo single. Kwa sababu anamuona mwanae leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu. Mama mwenyewe mzazi hajatambulishwa kama Zuchu ndo mwanamke wake.
Okay. Lakini Diamond ni mwanamuziki mkubwa Tanzania na anafanya vizuri, lakini pia Zuchu ni mwanamuziki anafanya vizuri, yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Vipi madhara kwenye muziki wao?
Yaani wangekuwa wanajua wasingekuwa wapenzi toka wanaanza. Madhara amekuja kuingia baada ya kuweka mapenzi kwenye kazi. Yaani kitu ambacho kinachofanya wasanii wengi waanguke ni kuweka mapenzi kati kati ya kazi. Ikitokea kazi unashindwa sasa kumrekebisha mpenzi wako, unajiuliza nimrekebishe kama mpenzi, nimrekebishe kama mfanyakazi mwenzangu, unashindwa. Walikosea toka mwanzo na ni madhara yapo makubwa tunayaona. Madhara mengine ambayo yalotokea, kuna ile klipu ya Fantana kumkiss Diamond kwenye ile reality show yao. Zuchu mara kwanza aliona kidogo, akaja tena akaona alikuwa anatagiwa kwenye Snapchat. Akaamua kuja kupata hasira, akaenda akavunja vunja TV, akavunja vunja vitu huko. Ni madhara hayo, na Diamond akamwambia hivi vitu ni vitu vya kampuni, unatakiwa ulipe. Sasa kama kweli mwanaume anakupenda, hata ukivunja kitu cha kampuni, sina kusaidia kulipa, kisa wewe ndio ulioleta matatizo. Kwa madhara yapo, wangeamua toka mwanzo wasingetengeneza mahaba kwenye kazi. Mahaba kwenye kazi yani inakuwa ni shida. Inakuwa unashindwa hata ku maintain.
Ukienda kwa Mange Kimambi anasema Zuchu king'ang'a, ukienda kwa Rita Zuchu king'ang'a. Sasa hapa sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwanasaikolojia anaweza kupatikana ili kumtreat Zuchu?
Atafutwe. Atafutwe. Yaani mwanasaikolojia kwa ajili ya Zuchu atafutwe. Zuchu upo kwenye sehemu mbaya zaidi. Hakuna kitu kinachouma kama kuona kwenye comment za watu mbalimbali zikikuandama kwa kila kile kitu kimoja. Bora hata huko angekuwa anaandamwa sehemu hii, huyu sehemu hii, lakini kila mtu anakuandama wewe king'ang'a. Yaani wewe hujioni tu mpaka hapo kwamba wewe ni king'ang'a. Yaani ving'ang'a huwa wanajulikana na watu huwa wanaona kwamba kweli ni king'ang'a, ndio maana wanasema haiwezekani mawazo ya watu 100 kufanana. Haiwezekani mawazo ya watu 100 kufanana. Zuchu ni binti mzuri sana. Ila hofu yake yeye akiachana na Diamond atampata nani?
Hofu yake kwamba kiachika na Bigi pale ataenda wapi?
Ataenda wapi? Ukiangalia Bigi kashashika WCB yote, ataenda wapi? Tunaona wasanii ambao wanaotoka WCB wakija huku kupambana wenyewe, mara nyingi kunakuwa kuna ushindani wa kibwege kabisa. Hasa yeye ni mwanamke, ataweza kupambana bila WCB? Yaani alichokuhusia Zuchu mara kwanza mapenzi.
Okay.
Na Zuchu baya alimpenda Diamond before kuingia WCB.
We, kumbe mwanzoni kabisa.
Alikuwa anampenda kabla hata kuingia WCB. Anamuona ni msanii mwenzie, anaimba, anampenda, anamfuatilia, akawa anatamani kuwa karibu naye. Akapata nafasi akawa karibu naye, akazidi tena kumpenda kwa sababu alikuwa anampenda kabla hajawa wasanii. Na mambo kama haya ya kumpenda mtu kabla ya kuwa msanii, ni wazi kabisa lazima utavutiwa naye. Kama kwa mfano watangazaji pia tunakuta tunapendwa na mashabiki zetu, wana enjoy wakitusikiliza, lakini sasa ndo uje kumpata yule ambaye kweli alikuwa na kufeel wakati upo studio pale unatangaza, akawa mtu wako, unadhani atakuachia ng'oke kirahisi?
We.
Akati amekutolea madua, amekuombea kwa Mungu akupate, ndio maana anakuwa king'ang'a.
Okay. Hivi ngoja.
Thamani yake bado hajaitambua.
Wewe ni mtangazaji wa redio ambaye ni Bongo FM. Kisha kutokea labda siku moja shabiki ama msikilizaji wako akakutumia message DM kwamba da, kiukweli I appreciate you, natamani kama tungekuwa wote kwenye mahusiano.
Ni nyingi mno. Ni nyingi kwa mtangazaji, ni nyingi kupokea message za shabiki, kupokea DM za shabiki ambaye anakuhitaji muwe kwenye uhusiano ni nyingi mno. Na wanaonitazama na kunisikiliza hapa watakuwa hawapingani na mimi. Ni kitu cha kawaida. Ila sasa wewe ukishapokea hiyo, kuna wengine mbona wanaoa mashabiki zao. Mfano mzuri Sky Tanzania, Frederick Bundala. Mbona kamuoa mke wake na alikuwa ni shabiki. Alikuwa anazimika na sauti tu anayosikia kwenye redio.
Au sio?
Mimi ni nani?
Sky wenyewe.
Sky Tanzania.
Alingoa shabiki.
Alingoa shabiki, anamzimia. Shabiki anapiga simu usiku, anatuma message. Kila siku lazima asikilize kipindi cha Sky. Kila siku. Umeona? Mwisho wa siku Sky na yeye akawa rafiki yake. Kuwa rafiki yake, mwisho siku wamekuwa wapenzi. Kwa hiyo kuna kuwa wapenzi, mwisho siku wamekuwa wanandoa na wana watoto. Kwa hiyo kupendwa na shabiki sio kitu kibaya. Na kumpenda shabiki yako sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, ni kitu cha kawaida kabisa.
Kwako ulimkataa ama ulimpokea?
Mimi mashabiki zangu sijawaweka kwenye sehemu ya kuwa wapenzi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.